فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معشر الأحبة، baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia ziyadati ridha sahabatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam alkiram, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi alkathira allati la tu'addu wala tuhsa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo hauwezi ukazidhibiti kwa idadi. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, wa asbagha alaykum ni'amahu zahiran wa batina. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewapa neema zake wanadamu zinazoonekana na zile ambazo hazionekani. Wallahu subhanahu wa ta'ala kadhalika yaqul fi kitabihi alkarim, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkiamua kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kuzidhibiti kwa idadi. Fa ni'amullahi tabaraka wa ta'ala alaina kathira, neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi sana. Tunapaswa kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala ala dhalik, tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hayo. Miongoni mwa neema hizo ni kukutana sisi kwa mara nyingine katika msikiti huu kwa sababu ya muhadhara wa tadhkiru ba'dhina ba'dha, kukumbushana sisi baina yetu, kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Fa hadhihi ni'ma, hii ni neema kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu ni'matani maghbunu alaihim kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawana, as-sihhatu wal faragha, hawana afya na watu hawana faragha ya kuweza kufanya mambo mbalimbali yatakayowafaa katika akhira yao. Kwa hivyo kukutana kwetu hapa leo ni moja katika moja ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wanafunzi, leo tumeweka muhadhara wetu huu ambao haukutangaza unwani yake, lakini tuliona tufanye hivyo ili anwani yake tuje tuitangaze hapa. Unwani ya muhadhara huu ni an-nasihatu al-maftuha. Hapana raddun, sio kuna kwamba kuna rad wala shatmun wala kuwashutumu baadhi ya watu, wa inma hiya nasihatun baina almuslimin, bali hiyo ni nasaha baina ya Waislamu. Kwa muhadhara unwani yake ni an-nasihatu al-maftuha, nasaha za wazi. Na zimekuwa ni nasaha za wazi kwa sababu wengine hawako tayari kusikiliza nasaha za siri. Yaani kuna baadhi ambao tunawakusudia nasaha hizi ziwafike, lau ukitaka ukae nao uwaambie fima bainaka wa bainahum fala yardhauna bidhalik. Kwa ajili hiyo tukafanya ziwe nasiha maftuha. Na ikiwa utauliza nasiha maftuha, muhadhara unwani yake ni hiyo, mumeipata wapi kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu katika aya za Qur'ani ziko nyingi sana zinazoelezea umuhimu wa nasaha. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala an nabiyihi Nuh alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala anasema akimzungumzia mtume wake Nuh kwamba Nuh alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake wa uballighukum risalati rabbi wa ansah lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Nuh alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake walipompinga kwamba mimi kazi yangu uballighukum risalati rabbi, Ninawafikishia ujumbe wa Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ansah lakum, na ninawanasihi, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi wenye kuwanasihi. Kwa Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ni awwalu rasulin arsalahu Allahu ila ahli al-ard, mtume wa kwanza kwa rasul ambaye ametumwa hapa ardhini, kadhalika alitumia nasaha kwa nasihi watu wake. Lakini hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Wanasema baadhi ya ahlul ilm waliozungumzia hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajasema ad-dinu nasihatun mubtada wa khabar, amesema ad-dinu an-nasihatu badal wal mubdala min. Maana yake ni kwamba an-nasihatu hiya ad-din wad-dinu huwa an-nasiha. Lau Mtume alayhi salatu wassalam angesema ad-dinu nasihatun lakanat an-nasiha mahsuratun fi ad-din, lakini Mtume alayhi salatu wassalam qala ad-dinu an-nasihatu, kwamba nasaha ndiyo dini na dini ndiyo nasaha. Kwa kupitia aya hii ambayo tumeisoma ya Qur'ani, kadhalika na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na nyingine katika hadithi zenye kufanana juu ya haya, banaina alaiha maudhu'ana, juu ya adilla hizi tumejenga maudhui yetu, maudhui ya an-nasihatu al-maftuha. Lakini kadhalika ukiuliza ma huwa al-gharad min ikhtiyari hadha al-mawdhu', kuna lengo gani la kuchagua maudhui hii, maudhui ya kupeana nasaha? Kwa nini tusizungumzie mambo mengine? Aljawabu wallahu a'lam, jawabu ni namna mbili, au sababu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, ma taqaddam, ni yale ambayo yametangulia, min ahamiyati hadha an-nasihati fi hadha ad-din, kutokana na umuhimu wa nasaha katika dini hii. Yani tumechagua, ikhtarna hadha al-mawdu', tumechagua maudhui hii kwa sababu ya kuangalia umuhimu wa nasaha katika dini kama ilivyotangulia. Sababu ya pili, wa huwa al-aham, ma wasala ilayhi as-salafiyun fi hadhihi al-biladi wa ma jawaraha, hali ambayo wamefikia kwayo Ahlusunnati wal Jamaa katika miji hii na miji ya jirani, hali ni mbaya. Fawajaba ala ba'dihim, ikawa ni wajibu kwa baadhi yao, ay yaqumu bin nasiha, wasimame kwa kutolea nasaha. Si tunaelewana? Sababu iliyotupelekea kuchagua maudhui nasiha ni kwa sababu wanadamu wote ni wenye kukosea, lakini kadhalika kutokana takatharat tilka al-akhta'i wadhunub, madhambi na makosa yamekuwa mengi, hata wasala salafiyuna ila babin masdud, mpaka imefikia hatua sasa washafi ahlusunna wamefikia sehemu milango imekushafungwa. Kwa hali ilivyo, hali ni mbaya sana. Kwa anayejua basi hali ni mbaya, na kwa asiyejua hali ni mbaya. Anayetaka hali ni mbaya, na asiyetaka hali ni mbaya. Fa in kunta la tadri fatilka musibatun, ikiwa hujui, fa in kunta la tadri fatilka musibatun, fa in kunta tadri fatilka musibatun, ikiwa unajua kwamba hali ni mbaya, basi ufahamu kwamba huo ni msiba. Wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam, na ikiwa haujui basi msiba ni mkubwa zaidi. Naam, kwa tutazungumzia haya kama tulivyotangulia, sio kwa sababu ya kumradi mtu yoyote, kwa sababu tayari tushaona kwamba kupitia ma yuqalu birrudud inghalaqat alaina alabwab, milango imeshajifunga kwetu sisi. Kwa nasiha baina akhin wa akhihi, nasiha baina muslimin wa akhihi almuslim, nasiha baina muislamu na ndugu yake muislamu. Baadhi ya Waarabu wanasema nasihatun min alqalbi ila alqalbi insha Allah, Nasaha kutoka ndani ya moyo, la min al-afwah, hazitoki ndani ya mlimi, la, nasiha min alqalb. Ndugu zangu katika imani, tukianza na baadhi ya nukta muhimu katika muhadhara wetu ni hivi: ni wajibu kuwafuata wema waliotangulia ambao ni as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, kama alivyosema Allah, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Wal-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, wanawachuoni wametofautiana man hum as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, fihi khilafun baina ahli al-ilm, lakini wamekubaliana ahli al-ilm kwamba wale ni masahaba radhiyallahu anhum, ambao baadhi yao wanasema alladhina sallu alqiblatayn, wale ambao walidiriki kuswali vibla viwili, yani waliswali wakati Waislamu wanaelekea Baitul Maqdis na wale walioswali baada ya tahawul alqibla. Kwa waliosilimu baada ya tahawul alqibla, hao sio sabiquna alawwalun. Na kuna baadhi ya ahlul ilm wanasema sabiquna alawwalun ni wale ambao hadharu sulhu alhudaybiyah. Warajih wallahu a'lam anna as-sabiqina alawwalina hum as-sahaba ala umumihim, masahaba juu ya ujumla wao. Kwa hatutazungumzia dalili za uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, lakini tutazungumzia tunawafuata wema waliotangulia katika mambo gani. Ni wajibu kuwafuata wema waliotangulia. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam yaqul khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum, yani dalili za kuwafuata wema waliotangulia, hadha la nizaa wala shakka fi dhalik. Lakini imebakia wale watu tunawafuata katika mambo gani? Fi thalatha, tunawafuata sabiquna alawwalun katika mambo matatu. Usije ukasema kwamba yani masahaba na matabiin hatuwafuati isipokuwa kwenye mambo matatu tu. Jawabu naam, wa tilka thalatha hiya alkull, mambo matatu yenyewe ndio dini nzima, tayataja hapa. Jambo la kwanza ni wajibu kwa Waislamu kuwafuata wema waliotangulia fil ilmiyat, katika mambo ya kiilmu, alilmiyat. Jambo la pili tunawafuata salaf fil amaliyat, katika mambo ya amali. Jambo la tatu kuwafuata wema waliotangulia fil akhlaqiyat, katika mambo ya akhlaq. Hadhihi thalatha, haya mambo matatu. Kwa hiyo tunawafuata katika ilmu, lakini sio lugha nzuri tukisema fil ilm, tunasema fil ilmiyat, katika mambo yanayohusiana na ilmu. Kadhalika tunawafuata fil amaliyat, katika mambo yanayohusiana na amali. Alafu tunawafuata fil akhlaqiyat, katika mambo yanayohusiana na akhlaq. Tukianza na jambo la kwanza na haya, fungua katika vitabu vya itikadi vya Ahlu Sunnati wal Jamaa, utaona wanazungumza mwisho kwamba as-salaf yatahallauna bimakarimi al-akhlaq wa yatrukuna safasifaha au wayabtaiduna an safasifi al-akhlaq. Kwa suala la akhlaqi na tabia, haya ni miongoni mwa masuala ambayo yamo ndani ya ma yajibu ittiba'u salafina salih fi dhalik. Lakini jambo la kwanza ni al-ilmiyat. Al-ilmiyat maana yake ni upande wa ilmu, mambo ya kiilmu. Kwanza wujubu talabihi wa kaifa tatlubuhu wa inda man tatlubuhu wa ma huwa almuqaddam min alulum. Mambo mangapi haya? Wujubu Talabihi, ulazima wa kuitafuta ilmu ndio ilmiyat, kwa sababu dini ya Kiislamu sio dini ya madarwasha. Wa ala sabili alkhusus ahlu sunnati wal jamaa laysa darawisha. Ahlu sunna wal jamaa wakubali udarweshi. Ahlu sunnati wal jamaa ni wasomi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayubdhuluna alghali wan nafis fi tahsil alilm, wako tayari ahlu sunnati wal jamaa watoe vitu ghali ili wapate ilmu na maarifa. Walihadha yuqal anna ba'dha ulamai sunna, baadhi ya ulama wa ahli sunna, ananukuu yeye mwenyewe kama naqalahu Abu Hatim wa ghayruhu, annahu shariba bawlahu marratayn fi talab alhadith. Ilifikia hatua baadhi ya ahlul ilm alikunywa mkojo wake mara mbili kwa sababu ya kusoma mara mbili. Yani tunafahamu zamani vile ilivyokuwa na masafa ya safari vile alivyokuwa. Walikuwa wanatoka Hijaz, Makka na Madina, wanaenda Masr, wanaenda Misri kwa sababu ya talabul hadith, lakini maji waliyobeba na vyakula vikamalizika. Falam yakun indahum hila illa an yashrabu min bawlihim, hawakuwa na hila yoyote isipokuwa kunywa mikojo. Mtu anakojoa alafu anakunywa alichokikojoa. Kullu hadha fi talab alilm. Kwa maana alilmiyat, kwanza wujubu talabe na asalafu salih, wala tuzungumzia dalili za uwajibu wa kutafuta ilmu, sababu sio lengo letu. Sisi tunataja tu kwamba lazima an tubdhala fi dhalika almajhud fi talab alilm, lazima patolewe juhudi katika kutafuta ilmu. Kwa wujubu talabihi, wujubu talabihi. Kadhalika kaifa tatlubuhu, namna gani utaisoma hii ilmu katika makosa ambayo makosa hayo yana alaka wama nahnu alayhi, yani vurugu ambazo tunazisikia na kuziona baina ya safu ya ahli sunnati wal jamaa, sababu yake ni uchache wa ilmu au kutochukua ilmu katika njia iliyokuwa sahihi. Fa inna man akhtaa at-tariqa dhalla, kwa sababu atakayekosea njia hupotea. Kwa namna gani utaitafuta ilmu? Wanasema ahlul ilm, yukhadhu hadha alilmu min sigharihi ila kibarihi. La tatahawwar, usikurupuke ilmu ya dini usipokuwa una thawabit, una misingi madhubuti ambayo umeichukua fi mutuni ilmi wa sighari, hautafikia katika ilmu kubwa, na wala hautoipata usul, hautopata usulul ilm, misingi ya ilmu, illa idha darasta inda mudarrisin. Walihadha qila, kwa ajili hiyo pamesemwa, man kana shaykhuhu kitabun kana khata'uhu aktharu min sawab, yule ambaye shekhe wake atakuwa ni kitabu, amekurupuka kwa kuwa anajua tu kusoma Kiarabu na kuelewa, lakini si kwa ufahamu ulio sahihi, basi makosa yake yatakuwa ni mengi kuliko kupatia kwake. Kwa hiyo unasomaje, unaitafutaje ilmu? Kuna baadhi ya watu wengi wanaamini kwamba ilmu imo ndani ya vitabu vikubwa. Katika vitabu vikubwa hakuna usulul ilm, kuna buhurul ilm. Katika vitabu vikubwa hakuna usulul ilm. Usulul ilm ni zile ambazo wanawachuoni wamekutafunia, alafu lakhasuha lak fi hadhihi almutun, wakaziwepesisha kwako katika hizi matni. Kwa fala tastankif, usione haya, usione kinyaa kusoma al-usulu thalatha, kusoma matn al-Ajurumia. Al-ilmu ha huna, mule ndio kuna usulul ilm. Wa man akhta al-usul akhta al-usul, na atakayekosa misingi hawezi kufika katika misingi. Au muhadhara wetu tutaona makosa mengi yanafanyika kwa sababu ya kukosa misingi, sio kwa sababu ya mtu hajui kusoma Kiarabu kilichoandikwa. Fa innahu laysa lahu usul, mtu hana misingi.
Wa man akhta al-wusul, man akhta al-usul akhta al-wusul. Na unapokosea misingi hauwezi kufika, njia itakuwa ni fupi sana. Kwa usiadaike na grupu la watu ambao wao wanaona ilmu iko ndani ya vitabu vikubwa. Ilmu, misingi ya ilmu iko ndani ya vitabu vidogo, mutunul hadith, mutunul ilm. Tumeelewana sijui? Nakumbuka moja katika mara tulikuwa tuko sehemu Darul Hadithi Al-Fuyush, tulikuwa tunasoma, lakini kulikuwa na kundi ambalo limeamua kuanza mwanzo kusoma vitabu vidogo inda al-mashayikh wa talabat al-ilm al-mustafidin. Kuna watu wakaona kwamba wanakosea na wanawacheka. Unaacha kusoma Bulughul Marami bwana, unaweza kusoma usul, unaweza kusoma masaili fil wudu. Lakini waangalieni wale ambao walisoma masaili fil wudu na waangalieni hawa ambao wamesoma hiyo Bulughul Marami, katika watu ambao wanafanana mustawa, fa aina haula, tofauti kubwa sana. Fala tastajil fa inna alajalata min ash-shaytan, usiwe na haraka. Kwa unaisoma vipi? Min sighari alilm ila kibari. Unaisoma kwa nani ilmu hiyo? Jambo lingine, unaisoma kwa nani ilmu? Jawabu ni makula mashhura, maneno maarufu ya Muhammad ibn Sirin, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika ya ilmu hii, elimu ni dini, angalieni mnachukua kwa nani elimu yenu. Maneno haya yana namna mbili, yana maana mbili, yana faida mbili. Mambo mangapi? Manne. Maana ya kwanza ambayo watu wengi ndio wanaimaanisha maana hiyo, nayo ni maana sahihi, lakini wakati huo huo wanaghafirika, wanasahau maana ya pili. Maana ya kwanza, inna hadha alilma dinun, kwamba hii ilmu ni dini, kwa maana msisome isipokuwa kwa watu wa sunna. Usichukue ilmu isipokuwa kwa ahlu sunna, wa hadha almaana sahih. Lakini kadhalika usisome illa min ahli alilm. Maana yake ni kwamba usisome isipokuwa kwa wana sunna, na hao wana sunna ni wale wenye ilmu, ni wale wenye ilmu. Sio kila mwana sunna ni ahlun bitadris, kwa sababu wako awamu ahli sunnati wal jamaa na wako almutashayikhuna min ahli sunna. Wako watu almutashayikh alladhi yatakallafa shaykhukha, ni yule ambaye anajilazimisha kuwa ni shekhe, wala yadri sifrun biyadai, yani kuwa kwako mwana sunna sio ndio tiketi ya kusomesha. Suala la wewe kukaa msikitini kusomesha amrun wa sunniyatuka amrun akhar. Si tumeelewana? Naam. Fa inna hadha alilma dinun la fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Idhan la ta'khudhu alilma illa min as-sunni wala ta'khudhu alilma illa min as-sunni al-mu'ahhal. Usichukue ilmu isipokuwa kutoka kwa mtu salafi au sunni, na wala usichukue kwa sunni isipokuwa mwenye ahliya. Wako wana sunna ambao ni wajinga, hawana maarifa. Kwa hiyo yaangalie haya yote mawili, au kwa lugha nyingine maneno haya yanafasiriwa na maneno ya Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, imamu dar al-Hijra, yaqulu la yu'khadhu al-ilm an arba'a, elimu haichukuliwi kutoka katika watu wanne. Watu wanne hao usisome kwao. Maneno ya Imam bin Malik huchukuliwa kama tafsiri ya maneno ya Ibn Sirin. Kwanza, ani safih yu'linu safa, usichukue kutoka elimu kutoka kwa mtu safihi ambaye yu'linu safa, ambaye anaueneza upumbavu wake, yani alladhi laysa indahu murua, yule ambaye hana murua, yani ni mtu tu wa ijapokuwa min ahli sunna, lakini yu'linu safa, hana ustaarabu, sio mstaarabu, ijapokuwa ni katika ahli sunnati wal jamaa. Anasema Imam Malik, wa in kana arwa nnasi, Hata kama ana ilmu kiasi gani, lakini ndio mtu wa masokoni, yani mathalan sakhbu bil aswaq, mtu ambaye katika vibaraza vya kahawa, yani la yurai ilmahu, haichungi ilmu yake. Fahadha yuqalu lahu safih wa in kana arwa nnas. Hajazungumzia Imam Malik kwamba tu mujarradi wa mtu kuwa ni ahlu sunna naakhudhu minhu alilm, la. Mtu wa pili, wa ila mubtadi'in yad'u ila hawa, kadhalika usichukue ilmu kwa mtu wa bid'a, sio mtu wa bid'a tu, yad'u ila hawa, ambaye anawalingania watu katika hawa yake. Mtu wa pili huyo. Mtu wa tatu ni Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ambaye la yajuzu al-akhdhu al-ilma minhu. Mtu wa tatu anasema al-Imam Malik rahimahullah, wa man yakdhibu fi hadithi an-nas wa in kuntu la attahimuhu fi al-hadith. Wa man yakdhibu fi hadithi an-nas, na mtu ambaye akizungumza na watu anaongopa ongopa, hata kama simtuhumu katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni muongo muongo katika maelezo ya watu mitaani, lakini katika hadithi hakuna dalili yoyote kwamba huyo ni muongo. Fahadha kadhalika la yukhadhu minhu al-ilm wa in kana min ahli sunna, ndivyo, wa in kana min ahli sunna. Wa nne anasema al-Imam Malik, wa salihun abid idha kana la yahfadh ma yuhaddith bihi. Wa salihun abid, na mtu mwema mwenye kufanya ibada, lakini ikiwa hafahamu anachokisomesha. La yahfadh, sio hahifadhi moyoni. Kwa nini nasema sio hahifadhi moyoni? Ni kwa sababu sio sharti ya tahdithi alhifdh. Kuna baadhi ya wanawachuoni kuthur kanu yuhadithuna min dafatirihim, walikuwa wanasimulia watu kwa kusoma, lakini la yahfadhu ma yuhaddith bihi, ay la yafhamuhu, afahamu anachokisema, yani anasema lakini haelewi, yeye mwenyewe bado hajaelewa. Haulai al-arba'a la yukhadhu al-ilmu minhu, watu hawa wanne haichukuliwi ilmu kutoka kwao. Tumeelewana sijui? Kwa hivyo inna hadha al-ilma dinun, sio jambo ambalo linahusiana na madha, linahusiana na bid'a tu peke yake, la, hatta in kana safihan min ahli sunna, hata kama ingekuwa mtu safihi lakini katika ahli sunna, au wa in kana la yafham, unajua kabisa kwamba hapa shekhe hajaelewa, anakuambia tuwekeni kesho hapa, lakini mnaenda mbele. Kadhalik la taakhudhu minhu alilm. Limadha? Lianna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Jambo la mwisho katika masala ya ilmu, jambo la mwisho katika masala ya ilmu, fama huwa almuqaddam, ilmu ipi ambayo inapaswa talibul ilmi haitangulize? Wengi tumekuwa na ushamba wa lugha ya Kiarabu, naita ushamba. Tumekuwa na ushamba wa lugha ya Kiarabu tukiamini kwamba ili uonekane msomi wewe unajua lugha ya Kiarabu, hasa ikiwa unajua nahwu, hasa ikiwa unajua nahwu. Na ukishajua tu alfa'il wal maf'ul bihi, alfa'il wal maf'ul bihi wa nini mambo haya, alfa'il wal maf'ul bihi wa bab al-i'rab, na ukishajua kutia i'rabu tujaa ni fi'l madhi mabni ala sukun wa zaidun fa'il, khalas, hakuna msomi zaidi yako. Ole wako uje umsikie, ole wake utakayomsikia akakosea akasema jaa zaidan, hana elimu kabisa, huko ni ushamba. Fahamuni kwamba huo ni ushamba wa lugha ya Kiarabu. Wako wanachuoni aimma wakanu yukhtiuna fi lugha al-arabia, walikuwa wanachuoni aimma, sio wanachuoni wadogo wadogo, aimma. Kama sijakosea al-Imam Waki', kama sijakosea, dhakara al-Imam adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, alikuwa mnene kama sijakosea, sina hakika kama ni Waki' au mwingine, kana saminan, alikuwa mnene. Anasema dakhala Makka, kama alikutana na mmoja katika wanawachuoni, fasalahu ahadul ulama, akamuuliza mmoja wa wanawachuoni, min aina laka hadhihi sunna? Maalim, kama sisi tunavyosema unaenda wapi shehe?
Qala bifarhihi bilislam, mwili huu umekuja kwa sababu nimeridhika na Uislamu. Sasa sio lengo yangu kuhusu huyu imam, lakini huyu imam ni mmoja wa mashekhe wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni tilmidh wa huyo shekhe. Anasema kana indahu khamsatu akhta. Huyu imamu ambaye ni mwalimu wake Imamu Ahmad alikuwa na makosa matano. Kana yashrabu nabidh, kwanza alikuwa anakunywa pombe aina ya nabidh ambayo wanawachuoni wa Kufa walikuwa na tahwili kwamba hiyo sio pombe. Pombe al-khamr ni ambayo imetengenezewa tende, ikitengenezewa zabibu sio madha, laisa khamran al-muharram. Hata kana yaqul idha du'iya ila walima, mpaka alikuwa anasema anapoitwa kwenda kula walima, kana yaqul hal fihi nabidh, fa in qila lahu na'am hadhar wa illa lam yahdhar. Akiambiwa ndiyo tembo hilo, lakini nabidh, wanawachuoni wa Kufa walikuwa wana awili kwamba ile sio pombe iliyokatazwa. Kuna wale ambao wanasema yajuzu sharbuhu na kuna wale ambao wanasema yajuzu sharbuhu ma lam yuskir. Hilo ni kosa lake moja alikuwa nalo. Kosa la pili anasema al-Imam Ahmad, rawaitu anhu ahrufa law rawaituha bilafdhihi la dhahiktum, nilipokea kutoka kwake hadithi, lau ningezipokea kama anavyosoma mngekuja mkacheka kwa lugha yake ya Kiarabu alivyokuwa anayukassir. Sio, tunaelewana? Lakini imam ni imam, wal Imam Ahmad rahimahullah akhadha minhu al-ilm, lakini alikuwa anajua kwamba shekhe wake ana udhaifu katika lugha ya Kiarabu, ima katika kutamka, sio kutambua. Wakati mwingine mtu hawezi kutamka, lakini si kwamba hajaelewa. Kwa hivyo ma huwa al-ilmu al-muqaddam, ma huwa al-ilmu al-muqaddam, sio lugha ya Kiarabu. Kuna mmoja nilimsikia sijui nisemeje, amekariri katika kichwa chake kullu anasema hamzatu inna idha jaat ba'da maqulu alqawl fa innaha yukassar. Yani qala Isa alisemaje? Fa asharat ilayhi qala inni abdullah. Kwa hamza ya anna na inna ndio inapokuja baada ya qala lazima iwe ni maksura tu alhamza, yani lazima useme qala innahu, sio qala annahu. Ndivyo akahifadhi hivyo tu. Alafu kaja shekhe mmoja wa Kiarabu akaanza kumkosoa. Shekhe wa Kiarabu kakaa anazungumza, qala annahu, hata lugha ya Kiarabu hajui yule. Kwa nini hajui lugha ya Kiarabu? Kwa sababu kasema qala annahu. Eshe ndugu yangu, Kiarabu chenyewe cha kujifunza funza hichi shekhe. Wakati mwingine ahlul ilm, Limamu Ibn Hisham anasema qala idha kana bimaana dhakar jaza fathu madha hamzatu inna, ikiwa qala kwa maana ya dhakar, qala zaidun kadha, qala zaidun annahu, itakuwa kwa maana ya dhakara, yani ametaja zaidi, ndio qala. Kwa wakati mwingine qala inakuja kwa maana ya dhakara. Usikurupuke kumkosoa mtu kwa kaida uliyosoma moja. Fa kullu qaida laha istithna, chukua hiyo kaida yangu nakupa. Fa kullu qaida laha istithna, kila qaida ina kilichovuliwa katika qaida hiyo. Ni kweli wanawachuoni wa nahwu wanasema qala ikija baada yake hamza, ikija inna wa anna yuftah, illa qala idha kana bimaana dhakara. Sasa utanikosoaje mimi hapa nikisema qala annahu alafu nikakusikia wewe umenikosoa? Sina kugeuzia tu pale maana dhakara, au utasemaje? Tuache ushamba wa lugha ya Kiarabu. Alilmu almuqaddam ma yuqaddimuhu alinsanu li nafsihi wa ma yuqaddimuhu alinsanu limujtama'ihi. Kwanza ni yule ambaye anaitanguliza mwanafunzi mtalib alilm kwa sababu ya nafsi yake, kwa sababu ya nafsi yake, fayuqaddimu ilma at-tauhid, fayuqaddimu ilma at-tauhid ala ghairihi. Leo tunazungumza hapa, tuko Tanzania, tuko katika Dar, lakini sehemu yoyote ambayo unakwenda kutafuta ilmu, iangalie nafsi yako, hal anta mutamakkin fi ma'rifati at-tauhid wa ma yastahiquhu, fa in kana aljawabu la faqaddimuhu. Baada ya kulikadimisha hilo kwa sababu ya nafsi yako, Angalia jamii yako, madha yahtajun, ulipotoka. Lakini wanasema ahlul ilm fal aula alfiqh, kwa sababu Uislamu elimu yake inaduru katika mambo mawili, inaduru katika mambo ya ibadatul qalbiyya wa ibadatun amaliyya. Ibada qalbiyya ni tauhid wa ma yataallaq biha, utamfahamu Allah subhanahu, na ibadatun amaliyya ilmu yake ni fiqh, wa hadha ma yahtajuhu an-nas. Hivi kuna kisa kimoja nilishawahi kuwa hapa, ngoja nizungumze kwa kisa kwanza. Hichi kisa alinipa mmoja katika ikhwa wa Kiarabu, nafikiri nilikuwa Shabwa. Ananiambia kuna watu wawili walitoka mjini kwao kwenda kusoma, kutafuta elimu. Yaani kama sisi hapa, mimi na al-akh Sheikh Abu Zagar, eh bwana, tuanze tukatafute elimu. Twende wapi? Twende Misri. Tukapanda zetu ndege au kama tulivyokwenda Yemen. Tukaenda zetu Yemen. Kule bwana tumekwenda, Sheikh wangu Abu Zagar, yeye tangu alipoamka asubuhi mpaka analala ni nahau, tasarrufa na balagha. Qala Zaidun daraba Zaidan, dhuriba Zaidun wa qila li Zaidin. Kila siku yeye ni hivyo tu. Tangu tumesoma miaka yote tumesoma. Mimi bwana nimejishughulisha na fiqh. Wakati tunarudi zetu nyumbani baada ya miaka 7, safari za kizamani, baada ya miaka 7 tunatembea na mapunda wetu na mafarasi wetu au na mangamia. Tumefika sehemu tukawa tumechoka sana. Kama shehe, kwa nini tusiombe msaada hapa tukapumzika alau siku mbili, eh? Alafu tukaendelea na safari yetu. Tukakubaliana sawa. Kufika pale pale wenyeji wakatupokea bwana kwa shangwe na bashasha. Walipotupokea, walipojua kwamba sisi ni tulabu ilm na tumesoma chuo fulani kwa muda mwingi, wakasema hata sisi tulikuwa tunaomba na maswali yetu mengi nataka tuulize hapa. Haya, tuulizeni. Anauliza, ma hukmu alhaidhi, ipi hukumu ya hedhi? Jamaa qala Zaidun wa qala Zaidun, anaishukumia mimi swali. Basi faqihi anajibu tu, anajibu tu kwa sababu ndio mlango wake. Jamaa yule amesema Zaidi, sio ameondoka Zaidi, amepigwa Zaidi, hana jawabu. Haya, alipokuja swali nyingine, tauhidi, sijui mtu akisema kadha kadha, hal ashraka au kadha, jawabu jamaa ananiambia jibu shehe. Baada ya maswali kama manne akaonekana kumbe huyu ni msaidizi wa shehe, shehe ni huyu. Kwa hiyo jioni ilipofika, jamaa wakaleta chakula kizuri pale na hivi na nini, wanamkaribisha shekhe, ndio wale aliyejibu maswali ndio shekhe, yule mwingine ni msaidizi tu. Ilipofika usiku wakati wa kulala, wakamletea godoro shekhe, wakamletea na shuka, wakamletea na nini. Yule bwana mlinzi ni mlinzi wa shekhe, msaidizi wake tu, wakamletea vitu vichache. Usiku sasa tumebaki peke yetu, nikamwambia ndugu yangu, hujaletewa godoro wala shuka. Sasa khudh Zaidan faj'alhu firashan wa khudh Amran ij'alhu lihafan. Nikamwambia mchukue Zaidi mfanye ndio godoro lako, Zaidi yule wa kule. Wakati nakwambia bwana we qala Zaidun wa qala Zaid, kila siku ni hivyo tu. Sasa mchukue Zaidi mfanye ndio godoro lako, na mchukue Amr, kwa sababu katika watu wa nahwu ni Zaidi na Amr tu peke yake, eh? Na mchukue Amr mfanye kuwa ni shuka lako. Kwa hiyo angalia jamii inahitaji nini, lugha ikusaidie wewe kufahamu sheria. La tudayyi waqtak fi hadha. Jamii inahitaji ilmu. Ndio maana al-Imam, kama sijakosea, Muhammad ibn Sirin anasema yusalu al-mar'u fi qabrihi an ilmaini la thalitha lahuma at-tauhid wal-fiqh. Mtu anaulizwa kuhusu tauhid au afwan, anasema al-Imam Ibn Sirin tunaru saadati dunya wal akhirah biilmain la thalitha lahuma, saada ya dunia na akhira unaipata kwa ilmu hizo mbili, ilmu ya tauhid na ilmu ya fiqh. Ilmu ya lugha ya Kiarabu inatakiwa ikufikishe katika kufahamu ilmu hizi mbili. Tusione kwamba kwa kuwa ushajua mimi nimehifadhi mpaka Alfia ibn Malik, wewe si msomi kitu. Soma ilmu ya fiqh, hadha ma yahtajuhu an-nas. Maisha ya watu kila siku majumbani wanaduru baina ya fiqh na tauhid peke yake. Sheikh, mimi nimeswali, baada ya kumaliza kuswali nikakuta kuna kigamba cheupe katika, kama wauza samaki mathalan, nikakuta kigamba cheupe katika kisigino changu kama vile udhu haujaingia. Fa hadha sualun fiqhi. Sheikh, mimi bwana nimeambiwa kadha, hadha sualu tauhidi, sio suala ya ilmu ya nahwu kadha. Hakuna. Mimi nimefikia hatua nilipokwenda Fuyushi nilijuta. Na Waarabu wanasema ibda min haythu intahau wala tabda min haythu badau, jaribu uanze walipoishia wenzako, Usianze walipoanzia, utapata tabu. Jitahidi yani chukua nasaha ya mtu, alafu yale makosa aliyoyafanya natakiwa wewe uyaruke yale, kwa sababu tayari ushapata mtu kakutangulia. Usifanye kama alivyofanya yeye akaingia kwenye makosa. Mimi nilijuta nilipoenda Fuyushi, nikasema ndani ya nafsi yangu, ma a'rifuhu ma a'lamu min al-lugha al-arabiyya, ninachokijua katika lugha ya Kiarabu, ningekuwa najua mfano wake katika fiqh ningekuwa mbali. Leo watu, mtu anaweza kuwa anajua sio mafuul bihi, sio mafuul li ajlihi, mafuul li, lakini ukimuuliza hukumu ya madmadha, hukumu ya madmadha, hukumu ya kusukutua katika udhu ni wajibu au ni mustahabu, hilo tu jawabu hana, jawabu hana. Na nini maana ya wajibu na nini maana ya mustahabu? Kwa haya ndio mambo ambayo tunaishi nayo kila siku, mambo ya udhu, mambo ya tahara, ndio mambo ambayo tunaishi nayo kila siku, mambo ya bai'i wa shara, mambo ya riba, hadha kulluhu fiqh. Haya mambo yote ni mambo ya kifiqh, hatuna kitu. Kwa hivyo ni hivyo, al-ilmu al-muqaddam huwa ilmu at-tauhid wa ilmu madha al-fiqh. Tumerefusha hapa kidogo maudhui eh? Haya, kwa hivyo basi katika suala hili hili la ilmu pia suala la kusoma kwa juhudi na kuwa na subra, ni lazima talibul ilm aijalie nafsi yake ni sabiran, awe na subra. Ndio maana mmoja katika washairi anasema, tamannaita an tumsiya faqihan munadhiran bighairi ana'in, katika riwaya bighairi kaddin, faljununu fununu wa maktisabu almali duna mashaqqatin tahammalaha falilmu kayfa yakunu. Yani unataka tu kwa sababu umesoma miaka yako mitatu tayari tuje tukufishe kilemba kwamba wewe ni shekhe mkubwa. Mbona shule hukusoma hivyo shule? Mbona shule ulikuwa na subra ukasoma miaka 7, wale watu wa bara au 8 huko eh? Madarasa 8 msingi, si ndio? Saba eh? Ala haya, na miaka 6 kuanzia form 1 mpaka form 6 ni 6, miaka 13, na chuo kikuu 3 au 4, mingapi? Baina ya miaka 16 au 17. Sasa kwa hasara na masikitiko makubwa, vijana wengi ambao sasa ndio wasemaji wa dawa salafia min hadha namat, wengi ni wale ambao wamezalikana kutoka katika masekula, ndio wasemaji wa dawa salafia. Lakini mtu huyo huyo ambaye anataka kauli yake ifuatwe hajawahi kusoma hata miaka 2 kwenye dini, hajawahi. Kwa hivyo tamannaita, hadha tamanni, tamannaita an tumsiya faqiha munadhiran bighairi ana'in faljununu fununu. Yani unataka usiku mmoja tu tayari uwe ni faqihu munadhir. Fama iktisabu almali duna mashaqqatin tahammalaha, kuchuma mali kwenyewe lazima uwe na mashaka. Falilmu kaifa yakunu, kwa sababu ilmu ni a'azz min almali, ilmu ina izza zaidi kuliko mali. Hili jambo ndugu zangu katika imani ni katika suala zima la alilm, katika suala zima la alilm. Inapotokea unakosekana utaratibu mzuri katika kutafuta ilmu na katika kuifanyia kazi, madha yastafidu minhu almuslimun au madha yantuj, inapatikana natija gani katika mambo kama haya? Natija inayopatikana idha ukhti alilmu, natija inayopatikana ni damaru dini, ni kuvunjika kwa dini, ni kubomoka kwa haikalul Islam. Yani mambo yataendeshwa sio katika njia iliyokuwa sahihi kwa sababu ya uchache wa maarifa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu katika imani, hapa naanza kuingia kwenye point sasa. Leo tumezungumzia al-ilmiyat, alafu tunaingia kwenye point kidogo, sawa? Alafu kesho inshallah tutazungumzia al-ibadat, alafu tutaingia kwenye point pia. Katika mambo ya al-ilmiyat, ikhwani fillah, unapokosea unakuwa haufahamu. Natija ya kwanza, la tufarriq baina aslin wa fara', la tufarriq baina aslin wa fara'. Unashindwa kutofautisha baina ya asili na tawi, kwa sababu asili hiya yuqalu al-usul au al-thawabit au almabadi. Al-usul au althawabit au almabadi, yote hili ni jina moja. Thawabit au al-usul hiya allati la tataghayyar bihalin min al-ahwal ولم يقلها النبي صلى الله عليه وسلم مرتين في حياته. Asli ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika, hakiwezi kubadilika, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kulifanya au kulisema mara mbili katika maisha yake, yani mara moja bin nafi na mara nyingine bil ithbat, haijawahi kutokea. Msingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuthabituha maratan wahida peke yake, yani imma bin nafi au bil ithbat peke yake. Mfano, nitatolea mfano taatu ulati al-umur, kuwatii viongozi katika Uislamu ni aslun min usuli hadha al-islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam bayanaha bil ithbat, kwa kuthibitisha kwamba huu ni msingi. Hajawahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kusema maneno ambayo yunaqidh hadha al-asl, unaenda kinyume na msingi huu. Sawa sawa. Au nitoe mfano mwingine utafahamisha haya. Bikhilafi al-ibadat, bikhilafi ish al-ibadat, tofauti na mambo ya ibada, kwa sababu mambo ya ibada Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ish yunawwa. Mathalan as-sala inaweza kusaliwa katika vipindi hivyo viwili katika wakati mmoja. Afdalu salati almar'i, Mtume anasemaje? As-salatu fi awwali waqtiha. As-sala ina awwal alwaqt na ina akhir madha alwaqt. Atakaye swali swala fi awwal alwaqti salatuhu sahiha, na atakaye swala sala fi akhir alwaqti fasalatuhu sahiha. Lakini katika swala la ta'atu ulati al-amr, ambaye maasiyatu ulati al-amr la yakunu haqqan fi hali min al-ahwal, kwa sababu sinaeleweka, yani kuwaasi viongozi haitakuwa haki katika hali yoyote, kwa sababu kuwatii ni asli. Tumeelewana? Au tanawwu katika ad'iya alistiftah, kuna dua ngapi za kufungua swala baada Allahu akbar? Kathira. Fahadhi ibadat. Tumeelewana sije? Kwa al-aslu la tataghayyar bihalin min al-ahwali, hazibadiliki katika hali yoyote. Watusama mabadi na zinaitwa madha al-mabadi. Tumeelewana sijui? Naam. Na ikiwa ikitokea mtu ikija ikatokea mtu akapata dharura akafanya jambo ambalo lina khalifu usul, hapasemwi kwamba msingi pale umevunjika, la, bali panasemwa sheria imempa mtu madha, imempa mtu udhuru katika ile kesi, katika ile kadhia. Si tumeelewana? Kwa al-usul wal mabadi la tataghayyar bihalin min al-ahwal, hazibadiliki kwa hali yoyote. Na Muislamu mwanadamu la yakunu munharifan illa idha khalafa aslan min al-usul, haisabiki kwamba ni munharif isipokuwa atakapokhalifu msingi katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa, fa innaha la tataghayyar, kwa sababu misingi hiyo haibadiliki. Sasa nitataja baadhi ya misingi ambayo asli ya misingi hiyo imekhalifiwa kutokana na uchache wa ilmu na maarifa, sawa? Au nitataja kwa lugha nyingine, ngoja nitaje kwa lugha ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Mfano, katika msingi wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, unapokuwa na ilmu ndogo unakuwa unashindwa almarifatu biha, almarifatu biha au almarifatu bih, kufahamu ule msingi husika. Kadhalika unakuwa unashindwa fi tatbiqiha, kuufuata kwa sababu ya ilmu ndogo. Jambo la tatu, unashindwa taamulu nnasi maa almukhalifina lahu. Mambo matatu haya, mtu ambaye anakuwa elimu yake ni ndogo katika misingi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa anakosa vitu vingapi? Vitatu vya msingi. Jambo la kwanza almarifatu biha, jambo la pili alamalu biha, yani tatbiquha, jambo la tatu muamalatu nnas almukhalifina laha. Tumeelewana? Haya, naanza kwa kuchambua sasa. Almarifatu biha, kuufahamu msingi, Ufahamu ma yadkhulu fiha au fi msingi al-usul, ma yadkhulu fihi wa ma yakhruju minhu wa ma la yadkhulu minhu asasan, vitu vitatu. Mathalan, nitatoa mfano mwingine. Tuna msingi ambao ni hajru ahlul bid'i wa ahliha, hajrul bid'ati wa ahliha, kuzihama bid'a na watu wake. Ndivyo, huu ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Unatakiwa ufahamu wakati gani mtu ataitwa mubtadi', au unatakiwa ufahamu kwamba wakati gani kitu kitaitwa kuwa ni bid'a. Wal farqu baina al bid'a wa baina al masalih al mursala, al farq baina al bid'a wa baina al masalih al mursala wa baina ijtihadi alimin khati'. Sio kama tunaelewana? Msingi wetu ni msingi wa hajrul bid'ati wa ahliha. Huu ni msingi wa Ahlus Sunna. Mtu ambaye ana elimu ndogo hatoweza kuelewa kwamba bid'a ina tofauti gani na masalih al-mursala, kwa sababu wakati mwingine watu wanachanganya baina ya bid'a na masalih mursala. Mfano, msahafu huu, msahafu ambao tunasoma mpaka leo, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mpaka anakufa ulikuwa haujaandikwa katika sura tuliyokuwa nayo hapa. Ndivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu wanahoja Ahlus-Sunna, wanasema ikiwa kila bid'a haifai, huo msahafu nao ni bid'a, haukuwepo wakati wa Mtume au ulikuwepo? Sisi tunapingana nao kwamba msahafu katika sura hii haukuwepo wakati wa Bwana Mtume. Hatupingani nao, hatupingani nao. Lakini je, tunaafikiana nao kwamba kuwepo kwa msahafu baada ya kuondoka Bwana Mtume ni bid'a? Aljawabu, pia hatuafikiani nao, kwa sababu kuandikwa msahafu, sababu nyingi, lakini mimi nataja moja tu. Kwa sababu kuandikwa msahafu katika sura iliyokuwepo leo min babi almasalih almursala. Almasalih almursala hiya allati lam tuqayyad. Kuna almasalih almuqayyada walmasalih almursala. Almasalih almursala hiya allati lam tuqayyad bin-nafyi au bil-ithbat, ni yale ambayo hayakuzungumzwa kwa ndio au hapana, inarejea katika ijtihadul hakim. Kwa hiyo kuandika msahafu katika sura iliyokuwepo sio bid'a, bali min almasalih almursala. Kwa talib alilm ni lazima ayufarriq baina almasalih almursala wa baina ish albid'a. Tumeelewana sio? Na lazima afahamu ma yakhruj ma yadkhul, yani kila kilichokuwa katika sura hii kitaingia kuwa ni bid'a, na kila ambacho amo katika sura hii, nitapiga mifano ili tuelewe. Mfano, bid'a kitaingia katika bid'a, kullu amrin ta'abbudi inaingia katika bid'a, kullu amrin ta'abbudi, kila jambo la ibada, kila jambo la ibada lam yaf'alha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambalo hajalifanya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana fi fi'liha maslaha, na ilikuwa katika kulifanya jambo hilo kuna maslahi, ma'a alqudrati alayhi, na kulikuwa na uwezo wa kulifanya jambo hilo, alafu mtume hajalifanya, ujue hiyo ni bid'a. Nirejee tena au inatosha? Kwa lazima uelewe kwamba kila jambo la ibada ambalo hajalifanya mtume sallallahu alaihi wasallam au kulisema, alafu kulikuwa na maslahi ya kulifanya au kulisema, na alikuwa na uwezo wa kulifanya au kulisema, alafu hajafanya, ujue hiyo ni bid'a kuifanya. Nitoe mfano, maulidi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume alifanya? Jawabu, hakufanya. Mtume alisema? Jawabu, hakusema. Kulikuwa na maslahi ya kufanya au kusema? Jawabu, ndiyo. Si ibada? Ibada kuna maslahi ya kusema? Jawabu, ndiyo. Kulikuwa na hayo maslahi, ndivyo hivyo. Je, mtume alikuwa na uwezo wa kulifanya? Jawabu, ndiyo. Kwa nini hakufanya? Kwa sababu sio ibada. Si kama mnaelewa? Hakufanya sio kwa kusahau, kwa sababu mtume aliyafanya makubwa zaidi ya hayo.
Kwa nini ashindwe kuwaita tu Waislamu wakakusanyika sehemu moja tarehe 12 wakasherehekea? Ashindwe hilo? Kwa kudra, uwezo ulikuwepo, uwezo wa Bwana Mtume kulifanya hilo ulikuwepo, maslahi yalikuwepo, na ni jambo la kiibada. Mtume hakufanya kwa sababu ni ibada. Lakini pakiwa na jambo ambalo Mtume hakulifanya alafu kulikuwa na maslahi ya kulifanya, lakini hapakuwa na kudra ya kulifanya jambo hilo, kulifanya jambo hilo sio bid'a. Mfano, swala la feni na IC katika misikiti, kwa sababu kuna watu wanatuambia nyinyi mnasema kila kitu bid'a tu, mbona mnaweka mafeni? Kwa Mtume kulikuwa na mafeni? Huelewi, huelewi kwa sababu huelewi. Ukiambiwa ukae kitaka usome, huelewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli hakuweka katika msikiti wake feni wala hizi maiki hakuweka, tunakubaliana hiyo. Na palikuwa na maslahi ya kuweka au alikuwa hamna? Yalikuwepo. Katika spika Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadhini alikuwa anamchagua mwenye sauti kali, na alikuwa anamwambia hapa akae kwa nje, wa yulawi unuqa, afanye hivi kushoto na kulia wakati wa kuadhini, maana yake sauti ifike wapi? Kwa hiyo maslahi ya kufanya jambo hilo ilikuwepo, lakini kulikuwa na kudra, kulikuwa na uwezo? Palikuwa hapana uwezo. Kwa kuja kuweka leo spika sio bid'a, ayuha al-ahmaq. Kuna watu wengine wana humka katika vichwa vyao, sio bid'a. Kadhalika katika njia nyingine, katika swala la mukayyaf au mafeni, kulikuwa na haja ya Mtume kuwa na jambo hilo, kwa sababu nchi yao ni ya joto sana, palikuwa na haja ya kufanya hivyo, ndivyo, na kulikuwa na maslahi ya kufanya hivyo, lakini uwezo haukuwepo. Lakini Mtume aliashiria, idha ishtadda alharru faabridu bisalah. Mtume akasema hivyo, jua linapokuwa kali ibaridisheni swala. Qala wama huwa tabriduha? Qala ta'khiruha an waqtiha. Swala ya dhuhuri msiswali mwanzo mwanzo, ichelewesheni kidogo, kwa lengo la kupata kidogo hewa. Kwa leo tumepata uwezo wa kutengeneza vifaa ambavyo vinaleta baridi, kuviweka msikitini sio bid'a. Adhana, Sheikh anasema adhana, tuadhini alafu tuendelee. Mtanipa udhuru kidogo leo nitarefusha muhadhara. Naam. Kwa hivyo lazima talibul ilm afahamu baadhi ya mambo yanayohusiana na albid'atu fi ad-din. Mathalan, sisi tumechukua ala sabili madha? Ala sabili almithal. Kadhalika ikhwani fillah, katika mambo muhimu ambayo inabidi talibul ilm atayapata talibul ilm ikiwa ana ufahamu au ana ilmu au ana ilmu ndogo au hana kabisa, katika faida itakayopatikana au natija ambayo itapatikana la qillati ilmihi wa fahmi, kwa sababu ya uchache wa ufahamu yake na ilmu yake, huwa nisbatu al-ashya ila an-nas wa hum bari'una minha. Mathalan, kuwanasabishia watu vitu ambavyo wao vitu hivyo hawana, kwa sababu ya uchache wa maarifa aliyokuwa nayo, kwa sababu ya uchache wa maarifa aliyokuwa nayo. Kwa hivyo basi katika mambo ambayo ni lazima talibul ilm ajilazimishe, talibul ilm ajilazimishe kusoma sahihi, kusoma sahihi kwa watu waliokuwa sahihi kwa juhudi, walfahamu min indillahi subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala yeye ndo anainua na kumpa mtu fahamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye katika suala la ilmu. Kwa hiyo tunazungumzia masala ya athawabit wal usul, athawabit wa al-usul. Katika hadhihi thawabit allati la tataghayyar, hadhihi thawabit allati la tataghayyar, adam at-talawun, adam at-talawun ni mtu kuto talawan. Maana ya kwamba mtu kuto talawan ni kutobadilika hasba almaslaha ash-shakhsiyya, Mtu kutobadilika hasba almaslaha ashakhsiya, mwanadamu hatakiwi kubadilika. Mathalan, katika alama za dhalala, inna dhalala kulla dhalala, hakika upotevu, hakika upotevu, an tunkira ma kunta ta'rif wa ta'rif ma kunta tunkir, kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Talawun, unabadilika sawa sawa katika mawaqif au sawa sawa fil ashkhas, katika at-talawun sawa sawa fil mawaqif au sawa sawa fi al ashkhas. Umeelewana? Sijui kuna sehemu nataka nifikie, lakini naona kama muda umekwenda sana kwa leo. Na mihadhara yetu hii ina siku tatu, leo Jumatano na kesho Alhamis na kesho kutwa insha Allah yaumul Jumaa. Kwa hiyo nitazungumzia mambo mengi sana katika muhadhara wa kesho. Ni huu tunaweza tukaufasiri kama vile mukaddima, lakini nitazungumzia mambo mengi sana kesho ambayo yanahusiana na Ahlusunnati wal Jamaa bara na visiwani. Lakini yote haya tutazungumza kwa njia ya rad, la, tutazungumza kwa njia ya nasaha. Lakini fahamuni kwamba nasaha hii itakuwa ni maftuha. Inawezekana wakaja baadhi ya watu baada yangu kunizungumza, lakini sitajali kwa sababu nitataja majina watu. Kesho mtanistahimilia sana, nitataja watu majina. Au ngoja nianze sasa hivi kidogo, nitataja watu majina. Katika masiku ya hivi karibuni kuna fitna ambayo inaendelea, lakini hii iko bara, lakini nazungumza kwa sababu watu wa bara hizi messages zitawafika pia. Iko bara ya Ahlus-Sunna wal Jamaa baina ya Dr. Khamis Imam na wanafunzi wake kiuhalisia, Allahu aalam kwamba watakubali wenyewe kama ni wanafunzi wa Dr. ambaye ni Bwana Shafi na Akidu. Napenda ni nukuu moja tu la Doktor na moja la Shafi katika makosa ambayo asili yake ni tabia njema, akhlaqiyat. Shafi anamwita Doktor Hamisi Imamu kwamba ni kadhab, amemwita ni kadhab. Kosa, maneno haya yamesemwa kwa sababu ya makosa mawili ambayo Bwana Shafi anayo. La kwanza ni uchache wa ilmu, la pili ni uchache wa tabia njema. Ilmu kivipi? Kadhabu min a'la maratibil jarh, kielimu hauwezi ukamwambia mtu aliyeongopa mara moja tena, fi hadithi nnasi, laysa fi hadithi rasul alayhi salatu wassalam, ameongopa fi hadithi nnas. Mtu huyo ambaye ana manzila na daraja la ushekhe, ana manzila na daraja la ilmu ya kufikia cheti cha PhD, ambaye ulikuwa unamkubali mtu huyo mwaka sidhani kama umefika hapo nyuma. Leo kwa kosa moja tu aliyokukosea wewe unamwita kadhab, huko ni kukosa khuluqun hasan, kwa sababu ilikuwa inatosha useme yakdhib au kadhaba au kadhib au akhta. Inawezekana mtu kumwita kadhab, sawa, lakini amekuzushia au amezusha mara moja, mara mbili, mara tatu, umeshakwaruzana mara kadhaa, unaweza ukasema ni kadhab, Allahu a'lam. Lakini kwa sisi huku hatujawahi kusikia ugomvi wa alanan bainaka wa baina doktor, baina ya Shafi na baina ya doktor, isipokuwa mara hiyo, lakini ameshamweka katika daraja la kadhab. Kadhabu min a'la maratib aljarh. Lakini haya kama mtakumbuka, mimi niliwahi kuyasema haya mwaka 2016 Masjid Bakr. Nilisema nikiwa wakati ule nilikuwa siongei na hawa vijana, nilikuwa naongea na mashehe, nilikuwa naongea na Kasim Mafuta, nilikuwa naongea na doktor, nilikuwa naongea na, nimeanza kutaja watu, ndio nimesema nitataja watu. Nimeongea na kina Mujahid, nilikuwa nawaambia mnavyowalea wanafunzi wenu leo ndivyo watakapokuja kuwafanyia mkikhalifiana nao kesho.
Naikumbuka hiyo audio. Niliwaambia hivyo hivyo kwamba haya wanaoyafanya sasa ni makosa, lakini kwa kuwa ndio mnaona sawa, watakuja wafanyia lini? Kesho. Na huku nako ni kukosa mabade. Kukosa nini? Mabade. Mabade ni hivi, mtu ambaye bainaka wa bainahu milhun wa asal, ambaye mmeishi kwa wema, kuna chumvi na asali baina yako, mmetoka mbali, mmeshirikiana katika dawa, haina maana kwamba hamtatofautiana, lakini haiwezekani kutofautiana kwenu mara moja, kila mtu ashike mbawa zake, amwite huyu mwenzake kadhabu au huyu kadhabu. La yajuzu, ila mapenzi yenu kwamba yalikuwa ni ya uongo uongo. Kwa hiyo wakulaumiwa katika hili sio Shafi, wakulaumiwa ni walezi. Haya maneno ni mazito, pengine hawayataki, lakini narejea tena mwaka 2016 mpaka leo miaka mingapi? Eh? 7. Nitakuja sema tena inshallah kama tuko hai baada ya miaka 10. Kwa sababu nayasema si kwa sababu ya roho mbaya, wala siyasemi haya kwa sababu ya kwamba sina khibra. Nina khibra na hawa watu tulionao. Hawa watu wana utoto mwingi, niwataje au bado? Nasema hawa watu wana utoto mwingi. Ngoja niwatajie mmoja Zanzibar, lakini sitomtaja jina, lakini nitataja kisa chake. Kuna mmoja katika mashehe wa hapa Zanzibar, mashehe hawa watoto watoto wa kisalafi, watoto wana utoto mwingi, nasema tena. Hawa anawatuhumu watu 7. Huyo mmoja shehe anawatuhumu watu 7 kwamba wameenda kumpiga bodi mkewe. Hao watu 7, mnacheka kwani nafikiri ni mzaha? Hawa watu 7 mwenye wake wachache katika hawa wanawake wawili, yaani mtu ana wake wawili, watu 7 na mambo yao na shughuli zao, wote wametoka wameenda kumpiga bodi mke wake yeye. Mmoja anakaa bweni, yani hao watu 7, mmoja anakaa sijui wako, wamekusanyika usiku wa manane wote hao, wakapanda gari waende kumchungulia. Akhi, hata kama una chuki sifanye polepole basi. Hivi inawezekana kweli watu na heshima zao na shughuli zao, hata kama wanawachukia wanaweza kufanya jambo hilo kweli? Hili nalo limeshughulisha dawa. Wametoka watu Dar es Salaam wakaja Zanzibar, wakaweka kikao kuanzia saa 3 usiku mpaka salatul fajiri. Wazima hawa kweli? Si mnaelewa ninachokisema? Wana utoto mwingi katika mambo ya dawa, utoto mwingi katika mambo ya dawa. Na Uislamu yuqaddam ala masalihina shakhsiyya. Jambo la pili, narudi kwa doktor sasa. Jambo la pili, doktor naye alikuwa anamkosoa Shafi, sawa? Anamwambia Shafi amemradi bwana mmoja anaitwa Abu Mubarak. Abu Mubarak amemradi alanan, wazi wazi, ili hali mtu yule ni ami, yani sio msomi, sio shekhe, yani ni mtu tu wa kawaida msikitini msikitini. Kwani unamradi mtu ami mbele za watu? Anasikitika Dr. Khamis Imam, anasikitika kuradiwa mtu ambaye sio shekhe. Na hapa doktori yuko sahihi, yuko sahihi kabisa. Hakuna sababu ya kuwaanika watu ambao sio mashekhe, watu maawamu wa msikiti, hata kama wanasaidia dawa, hakuna sababu ya kuwasema, hata kama wamekosea. Hapa yuko sahihi. Lakini swali langu ni kwa nini yuko sahihi dhidi ya Shafi tu? Kasim Mafuta alipowaradi maawamu, mbona hakusema haya maneno? Ndio talawuni tunayozungumzia hapa. Kasim Mafuta alimradi bwana mmoja anaitwa Ishaqa wa Moshi na rafiki yake anaitwa Hassan Kiongozi, sio maimamu wala labda watu waambie ni maimamu wa msikiti gani wale. Na aliwaambia wazi wazi kwamba, alimwambia Ishaq, ukimleta mwanao atakunywa hapa katika membar, na rekodi zimerekodiwa. Kwa nini doktor unamkosoa Shafi'i aliyemradi Abu Mubarak, wala humkosoi Kasim Mafuta aliyemradi Ishaqa na Hassan Kiongozi? Wale maimamu wa msikiti gani wale? Mashekhe wa chuo gani wale? Kwa ni talawun, hiyo ni talawun. Lakini sahihi ni hichi ambacho anakisema sasa hivi doktor, hakuna sababu ya kuwaingiza maawamu katika mambo yetu haya, lakini hawa vijana wamejifunza kutoka kwenu. Ndio haya nilikuwa nayasema pindi mimi waliponifanyia uadui wa wazi hapa Zanzibar. Mimi kama mwanamume nilikuja Zanzibar na nikawafuata mpaka majumbani kwao. Niwataje niliwafuata na wataja tena.
Nilimfuata Sheikh Chichi, na tutasimama baina yangu mimi na baina yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi ni kijana wako, nimekuja, njoo tukae kitako tusuluhishe na vijana wenzangu, wewe ni shekhe wangu. Alinipokelea simu mara moja. Baada ya hapo hata akiniona leo hanipokelea salamu yangu Sheikh Chichi. Wa pili nikamfuata Sheikh Muhammad wa Bukhari, huyu wa msikiti huu aliyekuwepo hapa, si ndio wazee wale? Sasa wazee mnaburuzwaje na vijana? Ameona mlipofikia sasa. Nikamfuata Sheikh Muhammad, nikaambia Sheikh Muhammad, ninataka unikusanye. Wamesahau mpaka fadhila, wala yansa alfadla wala ya'rifu alfadla lidhul fadli illa dhawil fadl. Msikiti huu tulikuja kusomesha usalafi hapa. Kuna hao vijana ambao wanawaongoza hivi sasa walitaka mimi ni mradi Sheikh Muhammad. Unakumbuka hiyo kesi? Kabisa kabisa. Mimi nilikataa hapa mbele ya msikiti huu mwaka 2011 nafikiri ilikuwa. Ndani ya msikiti huu mimi nilikataa. Kwa kumpa heshima Sheikh Muhammad, nikamfuata unikutanishe na wale vijana. Nikamfuata mwingine anaitwa Abu Adil. Nikamfuata mpaka Abu Luqman. Akhi, katika hali kama hii usidhani kwamba utafanikiwa. Watu wanaangalia maslahi ya dini. Mimi nimekuja kwa moyo kwamba kuna khilafu baina yetu, ikhwa, tukae kitako tuzungumze. Litakalothibiti kwamba ni kosa dhidi yangu mimi nitatubia duniani na akhera. Kwa nini nikae na madhambi? Ni ndugu zangu. Hapana, hanjam. Unajua hanjam? Unajifutua hivi. Wanasema vijana wa leo unasimamisha komwe hivi, komwe hivi. Wanasema hivi hanjam. Dini haitaki hanjam. Lakini mimi niliwafuata. Mimi katika kesi yangu mathalan, nitamaliza kidogo, samahani, kesho nitakuja, hii ni kachumbari tu kidogo. Katika kesi yangu mimi nilikuwa niko tayari kukaa na mtu yoyote katika wao. Huyu Daktari Imam Hamisi Imam nilikaa naye Madina zaidi ya masaa 3 Madina, tunazungumzia hii kesi. Sheikh Mujahid nilikaa naye kutwa nzima, tulikutana saa 3 asubuhi, kukutana saa 3 asubuhi mpaka tumeachana Isha, amenipeleka mimi nyumbani na gari yake, kwa sababu ya kushughulikia hili jambo. Pongwe kwa Abul Fadhli, watu washanipeleka, nishaenda, nishani vyote mara zote. Kwa nini Waislamu wanapogombana usitafute sulhu? Unajiona ni mshindi. Hauwezi ukashinda kwa batil, hauwezi ukashinda kwa batil. Haya sasa, ana atahadda, nampa tahaddi Abul Fadhl Qasim Mafuta azungumze chochote cha uongo ambacho mimi nimezungumza. Asizungumze, aandike tu kwenye message, aandike kwamba kweli sikwenda. Nishakwenda Pongwe mara kadhaa, washanipeleka watu mara kadhaa, mpaka mzee wangu mzee Makame Muhiddin alikuwa yuko tayari siku moja mwaka 2018, mimi nimerudi hapa likizo, alikuwa yuko tayari akate tiketi ya ndege yangu na yake na ya Sheikh Mujahid, twende Tanga Pongwe tukazungumzia suluhu ya jambo langu. Walikataa, walikataa. Sasa ukikataa, kumbe walikuwa wanajichimbia shimo la udhalili hapo baadaye. Hivi sasa kuna habari za uhakika lau kwamba tutaamua kuzitaja, hakuna mtu atakayepata faida nazo, ijapokuwa mimi washanitajia mpaka mambo yangu ya chumbani, kweli kabisa, mpaka mambo yangu ya ndani mimi washanitajia.